Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kipindi ni cha Lala Salama. Tupo hapa na mmoja kati ya wakurufunzi katika chama cha Kiswahili cha Chakike hapa katika KU, na anatueleza kuhusu safari yake ya kupenda Kiswahili na zile changamoto anazopitia kama mwanachama wa Kiswahili katika Kenyatta, chuo kikuu cha Kenyatta. Vipi hali ndugu yangu?
Naam, niko salama mwenzangu.
Labda usuli wako waitwa nani na washughulikia mambo gani?
Jina ni Steve Wafula.
Naam.
Mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Nasomea taaluma ya walimu. Na kama kawaida yangu mi husema si mwalimu tu, bali wa Kiswahili.
Mwalimu wa Kiswahili.
Naam.
Kilichokuchochea mpaka ukapenda lugha ya Kiswahili?
Naam, naweza sema kilichonichochea usuli wangu wa lugha ya Kiswahili ni naweza anzia pale shule ya msingi.
Naam.
Shule ya msingi kulikuwa na mwalimu wangu alikuwa anaitwa Pius.
Naam.
Na huyu mwalimu alikuwa ni mwalimu wa Kiswahili, alafu alikuwa ni malenga. So katika zile harakati za kutunga mashairi, namna nikavutiwa na ule mtiririko wa vina, vibwagizo.
Naam. Naam.
Na hapo hivyo ndio nikaanzia kuipenda lugha ya Kiswahili. Nikienda shule ya upili kule Bungoma.
Shule gani hii?
Shule ya upili ya Bungoma.
Bungoma.
Naam, shule ya upili ya Bungoma.
Ehe. Mambo yalijipa yenyewe tu.
Mambo yakajipa yenyewe.
Kwa sababu ya kupenda.
Ya, kwa sababu ya kupenda lugha hii ya Kiswahili.
Naam.
Naam.
Sasa wakati ulipokuwa, tuserege nyuma kidogo, Ulipokuwa katika shule ya upili, je, ulikuwa kwenye chama cha Kiswahili?
Naam. Naam, nilipokuwa shule ya upili nilikuwa katika chama cha Kiswahili, hasa katika idara ya utunzi wa mashairi. Nilikuwa mwanachama. Naam.
Hivi kwa sababu sasa ushajiunga na chuo kikuu, labda tuangalie kote kote vyama vya Kiswahili katika shule ya upili na vyama vya Kiswahili katika vyuo vikuu.
Naam.
Chama cha Kiswahili sasa kwako, hebu jaribu kulinganisha na kulinganua utofauti iliyoko katika chama cha Kiswahili cha shule ya upili na vile vya vyuo vikuu.
Naam, kwa muktadha huu tunaweza sema chama cha Kiswahili katika shule ya upili na chama cha Kiswahili humu chuoni kikuu hamna tofauti kubwa sana, lakini ila tu zile katika shule ya upili inakukuza.
Naam.
So unapokuja humu katika chuo kikuu tayari una yale mahaba na lugha ya Kiswahili kutokana na jinsi ulivyokuzwa kule katika shule ya upili. Alafu tena utofauti mwingine labda tunaweza sema katika chuo kikuu chama cha Kiswahili ni imepanuka, sababu ni kama inafanya kazi nchi nzima.
Naam.
Si tu hapa shuleni kama ilivyo chuo cha, naam. Kama ilivyo shule ya upili. Hapa hivi katika chuo kikuu hiki chama cha Kiswahili tunaweza tukakikuza Kiswahili taifa nzima na hata ikiwezekana ulimwengu kwa ujumla. Naam.
Sisemi kitu. Sanaa inakuzaje lugha ya Kiswahili? Si kwenye vyama tu bali kokote, kama waimbaji, waandishi habari, wahariri, wale wafokaji, wanakuzaje lugha ya Kiswahili?
Naam, sanaa ni mojawapo ya chombo ambacho binafsi naweza sema kinatumika pakubwa kukikuza lugha shirafu ya Kiswahili.
Naam.
Sababu tunaporejelea wasanii wale ambao huimba wimbo za Kiswahili, unaposikiza wimbo zao kwa makini, utapata wamezingatia kanuni fulani ya Kiswahili.
Naam.
Wametumia kanuni fulani za Kiswahili. Ungeniruhusu ningetoa mfano hapa ya msanii mmoja ambayo mi humfuatilia kwa ukaribu.
Sababu naona kukupa hiyo ruhusa jamani.
Sababu naona utunzi wake amezingatia zile vina, namna ya kusisitiza.
Naam.
Amesisitiza kabisa kwa kukitumia lugha ya Kiswahili. Kuna huyu msanii anatokea kule nchini Tanzania anaitwa Harmonize. Ni moja
Yaani Harmonize anakupagawisha sana, sio?
Na ukisikiza nyimbo zake kwa makini amezingatia ule utunzi akirejelea lugha ya Kiswahili. Naam.
Sasa wewe kama mwanachama Kenyatta ama chuo kikuu cha Kenyatta, umuhimu wako ni nini katika chama ile? Unafanya nini kukuza chama cha Kiswahili katika chuo kikuu cha Kenyatta?
Katika chuo kikuu cha Kenyatta, mwanzo nataka niwe kwa ile lugha ya kimombo wanaita active member. So nataka niwe yule active member katika chama. Kisha naona nina uwezo wa kutunga na kughani mashairi.
Naam.
So ndatumia hiyo mbinu kueleza jamii mengi kuhusu lugha hii ya Kiswahili. Naam.
Naam. Wewe ni mtunzi Hodari.
hodari. Naam.
Hivi ilianzaje yani?
Tulipoanza mahojiano yetu nakumbuka nikitaja mwalimu wangu wa shule ya upili au shule ya msingi. Alikuwa Malenga.
Hivi umewahi kupata tuzo kutokana na hizi tungo ambazo wewe mwenyewe unatunga?
Tuzo ninazo, tuzo ninazo.
Kwa wingi.
Naam.
Labda ulizipata ukiwa wapi na ukiwa umetunga tungo gani hii?
Kuna zile tuzo ambazo nilizipata nikiwa shule ya msingi. Ila mtunzi alikuwa mwalimu, lakini sasa nilivyoendelea kupanua mawazo nikajipata na kando na kugani pia nina uwezo wa kutunga mwenyewe. Naam.
Naam. Wanasema kuwa mtaka unda huwa haneni ama mtaka cha mbinguni wa sharti ainame.
Naam.
Naona umejipinda mgongo sana ndugu yangu Wafula. Labda kutaka kujua Kiswahili kwa mapana. Wale waasisi wa Kiswahili kina Ken Walibora, je, sijui kama walikugusa mali fulani, na je ni vitabu vipi vya Kiswahili ambavyo wewe umewahi kuvisoma ambavyo vimekutia ile hamu na satua ya kufanya mambo yako ya Kiswahili?
Na tukirejelea watunzi ambao wamejisatiti kukikuza lugha hii yetu ya Kiswahili kina Ken Walibora, tunajipata waliandika vitabu vingi ikiwemo Siku Njema, Damu Nyeusi.
Naam.
Halafu sasa katika shule ya upili kuna vitabu kadhaa tumesoma kwa kama ile ya Bembea ya Maisha, tuna Chozi la Heri, tuna mkusanyiko wa hadithi fupi huitwa Mapambazuko ya Machweo.
Naam. Naam.
Mtunzi ametumia lugha ya Kiswahili kueleza, kuelimisha jamii kuhusu madhara ya vitu mbalimbali.
Naam.
Kama katika ile kitabu cha Mapambazuko ya Machweo tuna hadithi fupi hapo moja inaitwa huitwa Kila Mchezea Wembe. Mtunzi hapo ametumia lugha ya Kiswahili kuelimisha jamii kuhusu madhara ya pombe. Ametupa kisa ambacho kulikuwa na mbugiaji hodari wa pombe, kisha akatupa madhila yaliyomkumba kwa sababu ya kuitumia pombe.
Naam. Naam.
Si unaona hapo mtunzi haya madhara ya
Hebu mwelimishe yule jamaa yule muungwana pale Njambana bugia pombe mnazi kwa wingi huko Mangweni, kazi yake ni kupiga mitindi tu ovyo ovyo. Labda mpatie madhara ya ubugiaji huu.
Na ubugiaji wa pombe katika namna ilivyojitokeza katika hadithi ya Kila Mchezea Wembe. Madhara ya kwanza ni husababisha kifo.
Naam.
Katika kile kitabu kila hadithi cha Kila Mchezea Wembe tunampata mhusika alikuwa anaitwa kwa jina la Moshi. Alibugia mtindi kupita kiasi. Kwa bahati mbaya ilikuwa imeundwa, ilitiliwa dawa ya kuhifadhi maiti. So namna mradi tu alipobugia hivi yule mhusika aliyekuwa anaitwa Moshi akafariki papo hapo.
Naam.
Naam.
Inamaanisha kwamba pombe inaua.
Naam, inamaanisha hivyo bila shaka.
Ehe. Sasa Kando na makuzi ya lugha ya Kiswahili kwa hawa waasisi ama wasomi waandishi wa vitabu mbalimbali vya kazi ya fasihi ya watoto na jamaa wakubwa, wewe unahisije Kiswahili katika nchi ya Kenya? Je, kinatumika vizuri na mahali panapofaa? Mawazo yako tu.
Mawazo yangu Kiswahili katika lugha, Kiswahili lugha yetu nchini Kenya.
Naam.
Kuna namna inavyodidimia. Kwa mfano tukienda mkutano ya hadhara mahali fulani, mwenzangu akiongea Kimombo, mi niongee Kiswahili, mwenzangu atachukuliwa kuwa ni msomi kuniliko.
Naam.
Kisha maana tu ametumia lugha ambayo si ya asili.
Naam.
Hiyo ni sababu moja. Alafu nikirejelea mfano fulani hapa hivi, kulikuwa na mkutano ya tunaweza sema ya marais kule nchini Tanzania. Tulimwona rais wa Tanzania akisema tunaweza jitahidi kuchochea biashara katika bara hili letu la Afrika. So, tuna msamiati hapo kuchochea biashara. So ilipofika zamu ya rais wetu kuongea, alijaribu kuleta utani akasema, Bwana Suluhu, huku umenifunza kuwa tunaweza chochea biashara. Kule kwetu nchini Kenya, uchochezi wanga tu inafanywa na wanasiasa. So unaona hapo kama muktadha jina kuchochea. Yali rais wetu aliita ni kama incitement kwa lugha ya Kimombo.
Naam.
Naam.
Neno chocha ukiangalia kweli lugha fasaha katika ile matumizi ya kawaida, kuchocha ni kutumia kitu chenye ncha kama kidole ama labda kisu chochote tu, alafu nakiweka kwenye kitu rojorojo kama ama wale wajua kuna vidu ama kidu, unaposhika ugali waisokota kidogo, alafu unatia ile shimo, ile shimo inajiita kidu.
Naam.
Sasa wakati unapochocha unatomasa ama unachovya labda ile supu, unaona eh?
Naam.
Lakini kuchocha ukiangalia matumizi yake katika kauli mbalimbali za minyambuliko, ama tuseme katika ile mnyambuliko wa vitenzi, kuna chocha, chochea katika hali ya kufanyia, kuchochwa. Watu wa miji hii mikuu katika nchi yetu ya Kenya wanatumia neno chocha visivyo, sio?
Naam.
Maanake kama juzi nakumbuka ningezungumza na watoto fulani tu
Naam.
wakizomana, nasema bwana, hilo wewe unanichocha. Sasa mimi nikawa nawauliza mumetumiaje neno chocha katika wakaniambia "Ah, kuchocha sisi ni kama kumramba mtu kisogo ama kumvunga mtu, kumdanganya mtu, unaona.
Naam. Naam.
Lakini kwa ukweli ni kwamba neno chocha katika Kiswahili ni kutumia kitu chenye ncha kwa kuichovya kwenye kitu chenye rojorojo, kitu rikoriko, sio eh?
Naam.
Lakini sasa si vile wale jamaa wa kutoka Nairobi wanatumia neno chocha.
Naam, naam.
Sasa labda wewe katika makuzi yako ya Kiswahili, naona wewe umeniambia wewe ni msomi tena ni malenga, wajiona wapi baada ya miaka 5 ijayo katika makuzi yako ya Kiswahili?
Wajua ni wazi kuwa Kiswahili si lugha ya taifa tu nchini Kenya, bali ni lugha ya kimataifa.
Naam, naam, naam. Mhm.
Sasa inshallah miaka 5 zijazo wakati ambapo itakuwa nimemaliza taaluma yangu ya ualimu katika lugha ya Kiswahili,
Mhm.
kama tulivyoambiwa kuwa Kiswahili ni lugha ya kimataifa, naomba nijipate kuwa nawafunza nakifunza lugha ya Kiswahili katika vyuo vya kimataifa kule bara tofauti tofauti kama bara Uropa, bara Marekani.
Mhm. Mhm. Labda nikukate kauli kidogo.
Naam.
No, usikate.
Oh, nimpatie tu.
Mwache tu amalize hiyo point, usimkate kauli kama anaenda kuimaliza.
Okay. Okay, malizia. Maanake muda ujua pia nakimbizana na ehe.
Na so naendelea kwa kusema kuwa Kiswahili ni lugha ya kimataifa.
Naam.
So miaka zijazo na inshallah na kusudia nikuwe mmojawapo ambao mmoja wa wale watakuwa Wakikikuza katika mabara tofauti tofauti kama kukifunza Kiswahili katika vyuo vya kimataifa. Naam.
Sisemi kitu. Labda takrima zako za mwisho kwa sekunde 3.
Ya takrima zangu za mwisho ni kuwa nakishukuru Chama cha Kiswahili Chuo cha Kenyatta kwa kuiandaa programu hii ya kuielezea umma kuhusu lugha ashirafu ya Kiswahili. Naomba muendelee kutusapoti katika hafla hii ya kukikuza lugha yetu ya Kiswahili. Naam.
Asante Swahiba, labda kuwaeleza kwa paruanja hawa jamaa ambao hawapendi Kiswahili na nahisi wanapenda Kiswahili. Kimsingi, mtazamaji, tunafika mwisho. Wanasema hakuna marefu asiokuwa na mwisho. Tumekuwa na wakurufunzi wa kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Mie ni Padironga, tukutane Jumapili ijayo, majaliwa Mwenyezi Mungu, tukupe uhondo wa lugha ya Kiswahili. Kwa heri kwa sasa.